Yes, and of course inawezekana kwa sisi wa Bongo kwetu Mbagala ndo ikawa nyimbo bora ya msanii Diamond ya muda wote, kwa sababu ilimtoa Tandale na kumpeleka duniani akiwa mbeba maono madogo. Inawezekana Aiyola ndiyo ikawa nyimbo bora ya mtu mzima Harmonize, kwa sababu ilitufanya tuamini pale Mtwara kuna vipaji vingi vya muziki mbali ya siasa na soka. Pia inawezekana nyimbo ya Alikufa kwa Ngoma, nyimbo ya mtu mzima Mwana FA, ndiyo nyimbo iliyobeba elimu ya afya kuliko nyimbo zake zote, kwa sababu mashairi yake yataishi milele kwenye jumba la makumbusho. Ukiachana na nyimbo zote kuwa bora, kuwa maarufu kwa sasa, sidhani kama kuna nyimbo bora hapa Bongo zaidi ya ile nyimbo ya Mlete Mayele. Basi Diamond atakumbukwa kwa ubora wake, basi Mwana FA atakumbukwa kwa ubora wake, basi Harmonize na yeye atakumbukwa pia kwa ubora wake, ila nyimbo ya Mlete Mayele itawekwa kwenye mioyo ya wanamsimbazi na itakaa milele pembeni ya vipande vya dhahabu. Kama hujaelewa kamuulize Dejan bana, au sio? Mimi naitwa ROBBY the PV Public Voice. Bonyeza alama subscribe utakapotisha kinoma noma. Next time, bye bye. Ama.